Watazamaji wa kipindi cha Channel 10, kipindi ni Mimi na Tanzania. Leo hii tumeweza kutembelea eneo la Kimara Mwisho, wanaliita eneo la Matangini Kimara hapa, na tumekuja kumtembelea kuwatembelea bwana na bibi Dos Santos kama wanavyojiita, ambao wamejaliwa kupata watoto mapacha watatu, mmoja akiitwa Amani, mtoto wa kiume huyo, mtoto mwingine akiitwa Rehema na mtoto mwingine akiitwa Amina au Neema. Je, ni masaiba gani ambayo wameyapata na ilikuwaje walivyopata habari kwamba mama ana ujauzito wa watoto watatu, huku hali yao yenyewe ikiwaelemea tayari wakiwa na mtoto mmoja wa kiume. Hadi sasa wana watoto wanne. Baba mtu anafanya kazi ya kubangaiza huku na kule kusudi aweze kulisha familia. Mama hana shughuli yoyote, lakini watoto wanatakiwa wakue. Wakati wanawake wengine tukitafuta watoto tunapanda ndege, tunakwenda kushinda kwa madaktari kutafuta watoto. Kuna familia nyingine kama za Bwana Dos Santos zinajaliwa watoto zaidi ya walivyotegemea. Tuingie katika nyumba yao na tuwasikie. Wanaishi katika nyumba ya chumba kimoja, watoto ni wanne sasa na wao wenyewe wawili. Kwa hiyo familia ya watu sita katika chumba kimoja. Ni eneo la Kimara Matangini. Tuendelee kuwasikiliza familia hii na tuwaone watoto wao. Na tulitaka kujua watoto hawa wakati mnafanikiwa kupata watoto hawa au mmejipanga kupata uzazi, ni kitu ambacho mlikuwa mmejipanga au ni kitu ambacho kilitokea bahati mbaya?
Ya, kwanza kabla siongee chochote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kupata hao watoto, kwa sababu kama unavyojua wengine wanahangaika kuwapata lakini hawapati. Kujibu swali lako ni kwamba hao watoto ni kwamba tulijua kwa sababu tulipiga ultrasound.
Mlikuwa mmepanga kupata watoto, mtoto manake na mtoto huyo hao ni kizazi cha kwanza?
No, ni kizazi cha pili. Naam, tunaye mtoto wa kwanza ambaye yuko chekechea sasa hivi ana miaka 5 na hawa ndo kizazi cha pili. Ndio. Na wakati tunapanga, kwa sababu mtoto wa kwanza ni wa kiume. Kwa hiyo wakati tunapanga kwamba tupate mtoto tuliomba kwamba tujaliwe au tupate mtoto wa kike. Lakini sasa wakati tunapanga yale majadiliano kati yangu na mke wangu, kukawa kuna kuhitilafiana fulani, kwa sababu mke wangu kananiambia kwamba yeye hawezi kuzaa watoto wawili tu akafunga. Akawa anataka azae, akaniambia mimi walau ukiniambia kuanzia watoto wanne naweza nikakuelewa na kuendelea, lakini watoto wawili itakuwa ngumu. Basi mimi nikamwambia kwa maisha sasa hivi kuzaa watoto wanne, tuna maisha gani ya kuzaa watoto wanne? Na itakapofika wakati wa ada hapa ndo utajua utamu wake. Basi nikamwambia mimi siwezi kuzaa watoto zaidi ya wawili. Kama una mpango kuzaa wanne, sio mimi, utatafuta kuzaa naye, sio mimi. Umeona? Basi tukakubaliana tuzae mtoto wa pili ambaye mimi kwangu akawa ni wa mwisho. Yeye akawa hajaridhika, anataka wanne. Basi ujauzito ulipokuja tulienda kupiga ultrasound, tulikuta watoto wako watatu tumboni.
Mara ya kwanza ultrasound ilisema watoto walikuwa wangapi?
Ultrasound ya kwanza tulipiga tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka huu Temeke hospitali, ambayo ilionyesha watoto wako wawili. Umeona?
Na hiyo tu ya kwanza watoto walikuwa wawili, ili mliichukuliaje?
Kwanza niseme tulifurahi kwa sababu kila kitu unakipokea kadri unavyoletewa na Mwenyezi Mungu. Na vitu kama mtoto huendi dukani kununua wapi, ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tulifurahi kwamba tunatarajia kupata watoto wawili. Umeona? Kwa hiyo tulifurahi.
Na ultrasound ya pili sasa ambayo ilileta tena matokeo tofauti ilikuwa ni lini na mliichukuliaje?
Ya, sasa wakati ameanza kliniki, wakati anahudhuria kule kliniki kuna jinsi wanavyowashika madaktari. Sasa wakawa wanakuwa na wasiwasi. Sasa mbona tumboni tunavyoshika tunasikia kama kuna watoto watatu, vichwa vitatu. Na ultrasound inaonyesha watoto wawili, inakuwaje? Kwa hiyo kuna hiyo hali ya kama kutokuelewa fulani hivi. Kwa hiyo wenyewe Lugalo, kwa sababu ultrasound ya kwanza tulipigia Temeke. Na kupigia ultrasound Temeke ilikuwa ni kwa ajili ya kutafuta unafuu, kwa sababu kule Temeke tulipiga shilingi 5,000. Na Lugalo ultrasound ni 15,000. Kwa hiyo tulienda kupiga kule kwa ajili ya kufuata unafuu kwa sababu kipato chetu jinsi kilivyo. Sasa wakati hiyo hali inajitokeza pale kliniki, ndo akatushauri kwamba tupige ultrasound ya pili na tuipigie pale pale Lugalo. Umeona? Basi tukawa hatuna jinsi, ikabidi tupige ultrasound pale Lugalo ya kuleta uhakika sasa kwamba watoto ni wawili kama ultrasound ilivyoonyesha au kama wanavyosikia tumboni. Walipopiga ultrasound ya Lugalo pale ndio ikaonyesha watoto wako watatu. Kwa hiyo sasa kwa kuna ultrasound mbili, moja inaonyesha wawili, moja inaonyesha watatu. Na hii ya pili tuipiga tarehe 1 mwezi wa 6. Hii ya kwanza ilikuwa tarehe 4 mwezi wa kwanza. Basi Kwa hiyo akaendelea na kliniki. Sasa ilipofika ujauzito miezi 8 ya ujauzito, madaktari wakasema mara nyingi ujauzito wa mapacha huwa hautimizi miezi 9. Kwa hiyo akasema kwamba itabidi tupige ultrasound nyingine ya tatu ya kuondoa utata wa aidha ni wawili au watatu. Kwa hiyo ikabidi tupige nyingine tarehe 20 mwezi wa 6 Lugalo. Tulipopiga ile ultrasound ndio ikaonyesha watoto wako watatu.
Ulijisikiaje ulivyoambiwa kwamba una mapacha ya watoto watatu, Mama Dos Santos?
Mimi niliposikia na mapacha watatu nilifurahi sana.
Ulifurahi na ulikuwa uko tayari, ulikuwa unategemea kwamba utakuwa na labda watoto wawili? Tayari ulishaambiwa una mapacha ya watoto wawili. Sasa umekuja watatu, ukaambiwa wako watatu. Mawazo yako yalikupeleka wapi?
Hapana, mazangu hajanipeleka popote, ila nilimshukuru tu Mungu, nikasema asante Mungu kwa sababu niliwahitaji na sina budi kuwapokea kama nilivyo.
Lakini ulikuwa unawahitaji kama alivyosema mume wako kwamba ulikuwa unahitaji kwa muda tofauti. Sasa wamekuja kwa muda mmoja.
Nimefurahi kiufupi.
Hiyo fupi, lakini tuongelee swala zima. Unafanya kazi gani wewe?
Mimi nilikuwa nafanya kazi supermarket, lakini nilipopata ujauzito na vile ulikuwa unanisumbua sumbua nikaacha.
Okay. Na baba watoto wewe unafanya shughuli gani?
Ya, mimi wakati wa ujauzito nilikuwa nafanya kazi San Siro Club pale kwa keshia. Sasa ile hali ya kama nilivyokuambia kwamba wakati wa ujauzito alipewa bed rest siku 28. Na kwa maisha yangu mimi jinsi nilivyo na mwenendo wa maisha yangu, yani kwamba mimi na mke wangu mimi ndo mama yangu na mimi ndo, yani mimi ndo yeye, umeona? Kwa hiyo mimi ndo asubuhi hospitali, mchana hospitali, jioni hospitali, yani nikawa ni kwa barabarani tu hospitali, umeona? Kwa sababu hospitali walikataa kumruhusu, niliwaomba nikamwambia kutokana na mazingira nilionayo mimi, naomba mruhusu akae nyumbani.
Akae nyumbani, lakini alikuwa ni mgonjwa, ameshapewa bed rest, na maana anatakiwa chini ya uangalizi wa daktari. Wewe sio daktari, ulikuwa unataka aje nyumbani kufanya nini?
Ya, kwa sababu ya mazingira niliyokuwa nayo na kwamba walichokiongea kwamba hataki kutembea tembea wala kufanya kazi nzito au nini. Kwa hiyo mimi nikawa nimeahidi kwamba hayo yote nitayatimiza, hatofanya kazi nzito na nini, lakini wakakataa kata kata, akasema kwa hali alionayo hatuwezi kumruhusu.
Hata stress yenyewe.
Sasa hiyo hali ikabidi nimueleze mwajiri wangu, mimi na mazingira haya na haya na haya, mke wangu katika hali hii na hii na hii, naomba univumilie kwa kweli, yawezekana kiwango performance yangu kazini ikawa ikashuka au mahudhurio na vitu kama hivyo. Ndio mazingira, sina mtu ambaye anaweza kumhudumia mke wangu. Da, basi tukawa kama nikubalia kishingo upande, tukaenda tukaenda tukaenda. Ilipofika wakati wa kupokea mshahara mwezi wa 5 mwishoni, akaniuliza swali meneja, akaniambia sasa Dos Santos, tunakupa mshahara kwa tukipiga mahesabu siku ulizofanya kazi na siku ulizokuwa kwenye kuuguza mkeo nyingi ni zipi? Kuna sababu gani ya kukupa mshahara? Kwa hiyo huu mwezi tunaanza mwezi wa 6, uchague moja, aidha kuwa kazini au kumuuguza mkeo. Kwa kweli kwa mazingira niliyokuwa nayo mimi ilikuwa ni kama kitendawili, lakini hakikuwa kitendawili kwa sababu nilijua kazi naweza nikapata, lakini afya ya mke wangu ilikuwa ni muhimu. Kwa hiyo sikuweza kuendelea na kazi, nikamwambia nitashughulikia mke wangu. Nikamshughulikia mke wangu hizo siku 28 alizokuwa amelazwa pale Lugalo. Namshukuru Mungu mpaka baada ya kuwa amejifungua, nampa taarifa meneja yangu, namwambia mke wangu kajifungua mapacha, ananiambia hongera nini. Basi namuuliza sasa naweza nikarudi kazini kwa sababu sasa nafikiri niko sawa sawa, umeona. Akaniambia pole sana kwa sababu siku zote ulizokuwa haupo na maana ofisi tungefunga. Kwa hiyo nafasi yako tushaweka mtu mwingine. Nikajaribu kuongea naye kwa namna nyingine kumbembeza nini, akawa kunielewa, akamwambia nafasi.
Kwa hiyo kwa sasa hivi unafanya kazi gani?
Toka wakati huo, yani kusema kweli ni kwamba nimekuwa katika kutafuta mpaka sasa hivi bado sijapata kazi. Kwa hiyo wakati, yani hapa nina mambo mawili. Huku ni hangaike familia itakulaje, hasa watoto ambao siku ya kwanza tu ya kujifungua madokta walisema kwamba wapate maziwa ya Lactogen. Kwa hiyo toka siku ya kwanza alipojifungua ni kwamba mke wangu hawezi kuonyesha watoto kama unavyoona kwa watatu. Kwa hiyo
Sasa unafanyaje watoto watatu katika kunyonyesha?
Katika kunyonyesha huwa kama mmoja analia kama hivi namnyonyesha, lakini kama kwa mfano kama analia wote inabidi nimshike mmoja niwache wale wawili walie.
Baada ya hapo akimaliza huyu namchukua mwingine.
Na usiku hauchanganyikiwi kati ya especially watoto wawili wa kike hawa, kwamba unamnyonyesha wewe tena unachukua unamnyanyua huyo huyo tena unamnyonyesha? Hauchanganyikiwi katika kuchoka? Na unajua wazazi tena saa nyingine unaamka lakini macho yamefunga.
Hapana, sichanganyikiwi. Kwa sababu gani? Namshukuru sana mume wangu, usiku huwa ananisaidia sana kiasi cha kwamba mimi usiku nalala hata sijui kama nina mtoto. Nikiamka namkuta ikashamwandaa kila kitu. Anatumia maziwa ya kopo kwa kuwapa usiku.
Sasa wanasema sasa hivi watoto wamefika miezi 3, lazima chakula kitakuwa ni tofauti. Mlo waliokuwa wanakula wakiwa na mwezi mmoja, maziwa sasa hivi yameongezeka, wanatumia mara nyingi zaidi. Kwa siku watoto wako wanatumia maziwa kiasi gani?
Kwa siku naweza nikamaliza kopo moja.
Kopo moja ambalo gharama yake ni sawa na shilingi ngapi?
Kopo moja 15,000.
Kwa hiyo tuseme 15,000 mara 30 tunasema ni sawa 450,000.
Ndio.
Lakini hiyo ni maziwa tu ya kopo hapo. Bado wewe lishe kusudi uweze kuwanyonyesha.
Bado mimi hapo sijapata supu, ili maziwa yatoke, uji nini.
Lakini kuna vyombo vya habari ambavyo vilitoa habari hii tukasoma. Misaada imekuwaje kutoka kwa Watanzania?
Misaada kutoka kwa Tanzania tumeipata baadhi, tunashukuru. Japokuwa kidogo na ambao ushukuru. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumeipata.
Misaada ikoje?
Ya, kwanza mimi niseme mpaka dakika hii ni misaada ndio imetufikisha hapa. Kwa maana kwamba japokuwa na mimi nakuwa kwenye kutafuta au kuna nini, lakini bila hiyo misaada, kwa sababu kama nilivyokuambia Lactogen kopo moja kwa siku la 15,000, umepiga hesabu hapo kwa mwezi, manake 450,000. 450,000 mama ajala na nini, na kwa kweli inakuwa ni ngumu. Na kuna watu ambao kwa kweli wengi waliotusaidia, lakini watu ambao siwezi kuwasahau ambao wametusaidia sana, unaona. Kuna dada Nura wa Sifa Boutique ametusaidia sana. Kuna dada Vale wa Azania Benki Tegeta, kuna dada Caroline, kuna dada
Lakini yote imeletwa na nini? Imeletwa na vyombo vya habari ambavyo vilitoa habari.
yeah, mimi nafikiri vyombo vya habari ndio vimesaidia. Vyombo vya habari ndio vimesaidia, umeona. Na napoongelea vyombo vya habari sana sana ni tulivyoingia kwenye mtandao, hiyo ndio iliyosaidia wale waliona kwenye mtandao, umeona. Yeah.
Lakini kikubwa sasa hivi watoto wanne, sio watatu tena, ni wanne katika chumba hiki kimoja. Hamna kati yenu mwenye kazi. Mnaishije maisha ya leo na kesho? Wewe kama mume, kama baba, kama Mtanzania.
Yaani kwamba mpaka dakika si kwamba nipo tu ndani na shinda ndani, yaani kwamba kuna sehemu nyingi ambazo nimeapply, umeona. Kwa hiyo nakuwa nafuatilia, nafuatilia, nafuatilia huku najaribu kuomba sehemu nyinginezo.
Kwa hiyo unaishi kwa akiba sasa hivi, pesa inayokuzungusha hapa ndani unatoa wapi?
Yaani ni akiba. Ni akiba.
Ni akiba ambayo ulisave wakati unafanya kazi San Siro.
Ya, yaani akiba ndo inayonisogeza, umeona. Yaani akiba ndo inayonisogeza, ya.
Kwa hiyo kama ukipewa nafasi hii kama mume na kama baba kuomba vitu vitatu kwa Watanzania, ni kitu gani ambacho, ni vitu gani ambavyo unadhani ni muhimu sana katika kusukuma gurudumu hili kupata msaada zaidi na kuendelea vile vile kuweza kujikimu kimaisha?
Ya, vitu vya kuomba ni viko vitatu na vinatofautiana uzito. Msaada wa kwanza kabisa ni ule wanaosema mtu usimpe samaki, mpe nyavu avue mwenyewe. Kwa hiyo cha kwanza ambacho kama kuna Mtanzania yote ambaye anaweza akanisaidia au akatusaidia au akawasaidia watoto hawa kupitia kwangu ni mimi kupata ajira ambayo inaweza kaniingizia kipato kizuri cha kuweza kumudu kusukuma hili gurudumu. Huu ni msaada wa kwanza na ni muhimu kuliko mingine, umeona. Nasema hivi kwa sababu kuna misaada ambayo tumeshapewa, lakini ni kwamba hata ukipewa milioni bado utaitumia, itafika mwisho, inabidi sasa uanze na moja tena. Umeona? Japo kwa ni msaada na tunashukuru, umeona? Lakini huo ndo msaada wa kwanza ambao naomba. Kama kuna Mtanzania ambaye anaweza kanipa ajira, mimi ni mzuri kwenye mahesabu, kazi sichagui kazi.
Wewe umesomea nini?
Mimi ni mahesabu, ni mhasibu, umeona? Lakini sichagui kazi kama nilivyosema. Mimi ni kazi yote ambayo inaweza kaniingizia kipato cha kuweza kumudu na cha pili kwa wakati huu ni swala la maziwa kwa watoto.
Okay, umeomba kazi. Cha pili?
Kwa maana kwamba Haya maziwa kweli ni kwamba yananitoa kijasho, umeona. Nashukuru wale waliosaidia, waliochangia, kina Frenki na nini, lakini msaada huu ni kwamba unafika wakati unafika mwisho, inabidi sasa. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania yeyote ambaye anaweza akaguswa na hawa watoto akatusaidia maziwa ya Lactogen namba 1, iwe kopo moja, iwe kopo mbili, vyovyote itakavyowezekana, atakavyojaliwa. Kwa huo ndo msaada ambao inakuwa ni mtihani, maziwa. Na cha tatu, mwingine akawa anaweza kuwa na maziwa lakini labda na pesa taslimu, umeona, na vitu kama hivyo, kwa sababu hapa kwenyewe nilipo nawaza watoto tukiachilia mbali hii ya maziwa na nini, kuna kesho na kesho kutwa ataanza kuomba ada na nini. Kwa hiyo na plan kufungulia akaunti ili waone naingiza kidogo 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 kwa ajili ya mbele. Kwa hiyo nafikiri vitu vitatu, cha kwanza kazi, cha pili maziwa Lactogen namba 1, na cha tatu ama pesa taslimu. Ni vitu ambavyo vinaweza kusaidia kwa ajili ya labda lishe ya mama ale vizuri, apate maziwa kunyonyesha na vitu kama hivyo. Yeah.
Kama mwanamke na kama mama, umeona hali halisi ya kuwa na watoto katika kulea, na wanawake wengi watakuwa wanatazama, wengi wao wakiwa wanasema na mimi ningepata, kwa sababu sio wanawake wote wana bahati ya kujaliwa watoto kama hivi. Bado wengi wanatafuta asubuhi, mchana, jioni kupata hata yule mmoja wa bahati. Umejaliwa kupata watoto hawa, unawaza kufunga kizazi hivi karibuni?
Nawaza kufunga kizazi kwa kipindi hiki.
Ha?
Ndio na wazo hilo.
Na kufunga kizazi baada ya kuzaa watoto hawa, tegemei kupata watoto wengi?
Baada ya kuzaa watoto hao. Sitegemei kwa sasa kwa sababu maisha yenyewe ndo kama hivi. Labda hadi hapo baadaye nitakapokuwa na maisha mazuri.
Labda kingine kuhusu familia, baba na mama, nyote wote mmezaliwa katika familia, wazazi wanalichukuliaje hili na misaada yote mnapata kutoka kwa ndugu zenu katika kulea? Kwa sababu watoto watatu si mchezo, mmoja tu unahitaji msaada. Hapa naona hamna msichana wa kazi, mko katika nyumba ya kupanga. Labda kuna wazazi walezi ambao ni wa ndugu zenu wa karibu wanakuja kumsaidia mama.
Ni kwamba sio msichana wa kazi, ila yupo mdogo wangu ambaye yuko nje, ambaye alikuja kwa ajili ya kuja kumsaidia, yupo. Na kwa kujibu swali lako ni kwamba kwa ndugu kama ndugu, mimi kwa kweli naamini pengine labda kuliko Watanzania wengine, au ni kutokana na historia ya maisha yangu jinsi ilivyo na maisha ya familia yetu kwa ujumla. Yaani kwamba ndugu ni yule anayekusaidia. Unaweza ukawa na ndugu, lakini kwa sababu nyote katika hiyo familia vipato vyenu ni vile vile, kwa hiyo kila mtu akawa sasa ni kila mtu na lwake anakufa. Ehe. Na ninachoweza kusema ni kwamba sinamshukuru Mungu au nisemeje, bahati nzuri bahati mbaya, ni kwamba katika familia, yani unavyoniona mimi ndo yani mimi sasa mimi ndo tajiri. Sasa wewe chukulia maisha yangu mimi kwamba ndo mimi na maisha mazuri. Ndo sasa mwingine sasa hali yake ikoje?
Na hawa watoto majina yao nani na nani? Hebu tutajie majina ya watoto wako.
Rehema, Neema na Amani.
Rehema. Rehema ni yupi hapa? Ehe, Neema. Neema yule aliyelala kabisa sasa. Afu huyu aliyefungua macho. Aha. Ndo wa mwisho. Wa kwanza alikuwa huyu. Neema. Rehema, ehe. Afu ndo akatoka akazaliwa.